Mamangu. Mama huyo. Mama ana jambo zito.
Jambo gani analo?
Analo atakwambia.
Mwanachama wa Kisaki Kituoni, Bibi Simba kwa jina kuu naitwa Kisaki Kituoni, kutoka Morogoro kuja kushabikia Simba
Kutoka Morogoro.
Lakini Simba kikosi nakiaminia sana. Yaani hamna nani mtu atayebabaisha. Yaani wanaingia uwanjani kama wana mabomu. Wanawalipua watu hapo wanaondoka.
Waarabu wana mabomu si wana?
Simba ndio wenye mabomu. Wanawalipua alafu wanaondoka zao.
Wale wana mikuma
Yaani na muaminia Shabalala huku akiwa Norway, Norway ndio tunamwaminia mbele.
Prosper mkandaji au?
Yaani Norway huku mbele ndio tunamwaminia Shabalala, Kapombe, Chemaloni nyuma kama kawaida tunamwaminia.
Hatari.
Manake si hatuna utani, sio wenzetu wanaopoteza timu ambazo wanapewa timu ambazo zinazokimbia mabomu. Wanakimbia mabomu kule kwao, vita vingi wanacheza nao wabovu, wanawafunga. Timu ndio hii tunaocheza nayo sisi. Maana Simba inajulikana.
Leo watakuweko ndani ya uwanja huu. Sasa ninachokuambia mimi, jana kulikuwa na mpira Mbeya City na Yanga Afrika.
Naangalia mechi. Na City. Mzee, ugopi?
Sina kuambia niogope nini bwana? Mimi wao hata kesho nawataka. Hawa Yanga kesho.
Unataka.
Kwani wewe hujaona ule mpira? Dakika moja goli, dakika moja. Imekuwaje? Sitamaliza hela za mama. Mpaka magoli 10 bwana. Tunashangaa sisi vipi?
Akipiga hivyo.
Ikapiga imu, akipiga imu imekuwa vipi? Mimi mpaka mmeondoka kwenye kibanda umiza.
Umekimbia.
Yaani mimi naona washakuja na maboti kutoka Zanzibar. Nawakaribisha hapa kwa marehemu, kwa mzee wetu mzee Mkapa hapa.
Kwa kikosi chako.
Waje waangalie kikosi changu kwanza, nimetoka ugenini na wenyewe Wamanga wamesalenda. Walishika tasbihi na walichemka. Sasa leo
Ndio maana Yanga Africans akikimbia uwanja nyumbani wakaenda Zanzibar.
wameukimbia, ameingia mnyama anakuja. Sasa wafanye nini hapa? Walikimbia unyama sababu moto umewaka.
Mtu fai.
Umewaka moto. Kwa hiyo wamekimbia, wamekwenda kwenye uwanja wa Amani kule. Magoli yanaingia bwana. Yaani watu wanashangaa. Hawa watu wanafungaje magoli? Dakika moja goli, dakika moja goli. Huyu ni goli mpira huu.
Lakini wao wanajivunia kwamba kwa ligi ya mabingwa barani Afrika huko shirikisho.
Nasema leo ndio ligi ya mabingwa inapigwa. Jana wamecheza shirikisho wale.
Mbona shirikisho?
Kwani wewe huioni? Kuna furaha gani pale? Tanzania nzima inamwangalia mnyama leo. Au unasema uongo bwana? Wewe kwani mwandishi habari kwani hujui bwana, hujui Simba wewe?
Najua.
Basi leo kazi ipo. Na mimi nakuhakikishia hatoki mtu leo.
Atoki mtu kwa Mkapa.
Hatoki.
Kabisa.
Mpigie simu mimi mzee Ayubu wa Simba Sports Club.
Nakupigia simu.
Hatoki mtu.
Sisi tukatafutana mzee.
Wewe mimi nakimbia na mbafu.
Sisi tukatafutana.
Waulize wenzako waandishi wa habari mimi nimefanya nini hapo klabu ya Simba. Ukiuliza mzee Ayubu wa Simba ni mimi. Wamekimbia uwanja hawa.
Umatoroka.
Wameingiza magoli waliofunga kule, si unajua. Kama ni goli tu. Mimi mwenyewe nimeondoka kwenye kibanda umiza.
Kwa mfano kama ungekuwa pale ungefunga goli gani pale?
Yaani mimi nicheze na watoto wale. Mimi nacheza na watu wazima kama leo. Wale walikuja Tanzania hapa, walicheza na biashara, walikuwa hamna wachezaji.
Ndio biashara.
Basi walikuja walicheza hapa. Sasa wale wamesajili wachezaji wa uhakika na ndio leo wanacheza na Simba. Alafu kule kwao wametoka mpaka wajukuu. Na mimi ninawaomba Simba waje na wajukuu na wazee, tuiangalie Simba leo kama walivyokuja Waarabu pale. Tujaze uwanja leo na Tanzania nzima nawaambia wana Simba wakae mkao wa kula leo.
Kuna mbaba.
Mjomba vipi? Ubaya bwela. Bwana wewe vipi?
Bana wewe shabiki wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Tuko na mama hapa. Mama naona.
Naomba umpe mamangu. Mama huyo. Mama ana jambo zito.
Jambo gani analo?
Analo atakwambia.
Mwanachama wa Kisaki Kituoni, Bibi Simba kwa jina kuu naitwa Kisaki Kituoni, kutoka Morogoro kuja kushabikia Simba
Kutoka Morogoro.
Lakini Simba kikosi nakiaminia sana. Yaani hamna nani mtu atayebabaisha Simba. Yaani wanaingia uwanjani kama wana mabomu. Wanawalipua watu hapo wanaondoka.
Waarabu wana mabomu si wana?
Simba ndio wenye mabomu. Wanawalipua alafu wanaondoka zao.
Wale wana mikuma
Yaani na muaminia Shabalala huku akiwa Norway, Norway ndio tunamwaminia mbele.
Prosper mkandaji au?
Yaani Norway huku mbele ndio tunamwaminia Shabalala, Kapombe, Chemaloni nyuma kama kawaida tunamwaminia.
Hatari.
Manake si hatuna utani, sio wenzetu wanaopoteza timu ambazo wanapewa timu ambazo zinazokimbia mabomu. Wanakimbia mabomu kule kwao, vita vingi wanacheza nao wabovu, wanawafunga. Timu ndio hii tunaocheza nayo sisi.
Sisi wake Simba inajulikana inapewa timu ngumu ili kujipima, na sisi hawatuwezi Simba.
Unaona kama unaambia jana wamepewa timu gani wale?
Wamepewa timu mbovu, waliowafunga kwanza timu mbovu, na ndio maana wamepewa mlulu, ndio maana wanajisifia, lakini sisi Simba tuna kikosi kamili, hatuna wasiwasi na kikosi chetu.
Hebu niambie mchezaji gani hapa kutoka Morogoro mpaka hapa Mkapa ambao unakwenda kutazama sikia leo?
Mimi ananivutia Shabalala.
Zimbwe Junior. Anakusikia? Hebu mwambie maneno kuelekea mchezo huu.
Shabalala. Shabalala, jitahidi leo. Tupo tunakushangilia. Yaani jitahidi kadiri ya uwezo wako, damu kufa kupona, toa damu, vunjika mguu, lakini leo mpaka tuone matokeo.
Mpaka ufike. Shukrani.
Sikiliza nikwambie kwanza. Kwanza sikiliza vizuri. Mimi ndio mzee Ayubu wa Simba Sports Club. Ukisikia mzee Ayubu wa Simba Sports Club ni mimi. Leo kama leo, wale kwanza tulivyokwenda kule walijua lazima Simba anakufa. Lakini sisi tumeenda, tumefika kule, tuliangalia mchezo wao na wameona kazi tuliofanya. Kazi tuliofanya wanajua huyu Simba lazima tumtoe, akili yao. Lakini wao mpaka mwisho wakaanza kuleta vurugu. Wanatupa machupa, wanafanya nini? Sisi tumewaangalia tu, hakuna kutupisha. Na leo kama leo hii hatupigi chupa hata moja. Sisi
Leo mpira biriani tu.
wewe mjomba vipi? Leo mpira ni biliani. Alafu kuna mtoto amekuja amefichwa, hakuna sio mjua, anamjua Mpanzu.
Wanamjua. Wanamjua.
Tumemweka pembeni.
Mashine hiyo.
Ile baya.
Hatari.
Walisema haitui na imetua. Miaka mitatu. Miaka mitatu. Na leo watakuweko ndani ya uwanja huu. Sasa ninachokuambia mimi, jana kulikuwa na mpira Mbeya City na Yanga Afrika.
Ndio naangalia mechi. Mbeya City. Mzee, uogopi?
Sina kuambia, niogope nini bwana? Mimi wao hata kesho nawataka. Hawa Yanga kesho.
Unataka.
Kwani wewe hujaona ule mpira dakika moja goli, dakika moja imekuwaje? Si utamaliza hela za baba. Mpaka magoli 10 bwana. Tunashangaa sisi vipi?
Akipiga hivyo.
Ikapiga imu, akipiga imu imekuwa vipi? Mimi mpaka mmeondoka kwenye kibanda umiza.
Umekimbia.
Yaani mimi naona washakuja na maboti kutoka Zanzibar. Nawakaribisha hapa kwa marehemu, kwa mzee wetu mzee Mkapa hapa.
Kwa kikosi chako.
Waje waangalie kikosi changu kwanza, nimetoka ugenini na wenyewe Wamanga wamesalenda. Walichika tasbihi na walichemka. Sasa leo
Ndio maana Yanga Africans akikimbia uwanja nyumbani wakaenda Zanzibar.
wameukimbia, ameingia mnyama anakuja. Sasa wafanye nini hapa? Walikimbia unyama sababu moto umewaka.
Mtu fai.
Umewaka moto. Kwa hiyo wamekimbia, wamekwenda kwenye uwanja wa Amani kule, magoli yanaingia bwana. Yaani watu wanashangaa, hawa watu wanafungaje magoli? Dakika moja goli, dakika moja goli. Huyu ni goli mpira huu.
Lakini wao wanajivunia kwamba hapo ligi ya mabingwa barani Afrika huko shirikisho.
Nasema leo ndio ligi ya mabingwa inapigwa. Jana wameshaza shirikisho wale.
Mbona shirikisho?
Kwani wewe huioni? Kuna furaha gani pale? Tanzania nzima inamwangalia mnyama leo. Au unasema uongo bwana? Wewe kwani mwandishi habari kwani hujui bwana, hujui Simba wewe?
Najua.
Basi leo kazi ipo. Na mimi nakuhakikishia hatoki mtu leo.
Atoki mtu kwa Mkapa.
Hatoki.
Kabisa.
Mpigie simu mimi mzee Ayubu wa Simba Sports Club.
Pigia simu.
Hatoki mtu.
Sisi tukatafutana mzee.
Wewe mimi nakimbia na mbavu.
Sisi tukatafutana.
Waulize wenzako waandishi wa habari mimi nimefanya nini hapo klabu ya Simba. Ukiuliza mzee Ayubu wa Simba ni mimi. Wamekimbia uwanja hawa.
Umatoroka.
Wameingiza magoli waliofunga kule, si unajua. Kama ni goli tu. Mimi mwenyewe nimeondoka kwenye kibanda umiza.
Kwa mfano kama ungekuwa pale ungefunga goli gani pale?
Yaani mimi nicheze na watoto wale. Mimi nacheza na watu wazima kama leo. Wale walikuja Tanzania hapa, walicheza na biashara, walikuwa hamna wachezaji.
Hamna biashara.
Basi walikuja walicheza hapa. Sasa wale wamesajili wachezaji wa uhakika na ndio leo wanacheza na Simba. Alafu kule kwao wametoka mpaka wajukuu. Na mimi ninawaomba Simba waje na wajukuu na wazee, tuiangalie Simba leo kama walivyokuja Waarabu pale. Tujaze uwanja leo na Tanzania nzima nawaambia wana Simba wakae mkao wa kula leo.
Kuna mbaba.
Mjomba vipi? Ubaya bwela. Bwana wewe vipi?
Bana, wewe shabiki wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Tuko na mama hapa. Mama naona
Naomba.